Ni wiki sasa ya pili tuko na story moja tu kutoka kwa Nicole Jobel. Karibu sana, hii ni Stein TV, mimi naitwa Kate the Air Personality. Story kubwa ni Nicole Jobel kuwadhulumu watu wengi zaidi ambao pesa ilijumlishwa huko polisi na kusemekana kwamba ni pesa ndefu zaidi. Yes, ilifika milioni 19 mara ya mwisho. Sijajua mpaka sasa hivi ni kiasi gani kimefika ambacho Nicole anadaiwa. Msanii wa filamu Steve Nyerere amezungumza na jamii kupitia ukurasa wake wa Instagram kuhusiana na kesi ambayo ina mtafuna Nicole Jobel. Ameandika kwamba mstaafu nani mkamilifu katika hili ardhi ya Mwenyezi Mungu. Napokea SMS, simu wala Nicole toka juzi kulia na kushoto, lakini nikasema Mungu nitangulie nami nione mwanga kwenye hili. Ni ukweli usiopingika. Dada kapuyanga sana tena sana, ana makosa na ana kosa la kujibu, lakini nani mkamilifu? Ameandika hivyo Steve Nyerere. Anaendelea kuandika na kusema kwamba Nicole ana makosa na kibaya zaidi ni kwenda kuchangisha watu wenye kujipambania kuitafuta kesho yao, na kibaya zaidi walikuamini kutokana na brandi yake, wakiamini kuna matokeo sahihi kupitia Nicole. Nicole ni mtu mzima na mwenye akili timamu. Alikuwa anafanya kitu ambacho akijua kujua matokeo ya mwisho wa matokeo sahihi, lakini kulienda mbali zaidi limeshatokea, naye ni binadamu. Sipo hapa kumtetea mhalifu, lakini naandika hapa kujaribu kuona haki ya waliofanyiwa ujinga huu wanaipataje. Je, Nicole kukaa ndani haki ya wadai inapatikana? Maana siku ya mwisho Nicole anatakiwa kuwarudishia fedha zao wale ambao walifanyiwa hili tukio. Anaendelea kuandika, anasema kwamba lakini ifike mahara hili michezo ya magrupu inayogusa fedha, naomba sana kuwe na utaratibu wa kusajili kijumbe, kitambulisho chake na wanachama wanaochangisha waridhie kuwa maandishi kuwa wamekubaliana kuanzisha grupu la kusaidia. Hii itasaidia sana, lakini sio mtu kutoka tu huko anaanzisha grupu mara michango sio sawa. Anaendelea kuandika kwamba niombe sasa, ni wakati wa kusimama na Nicole, tusiangalie kafanya nini, tuangalie dhamana na jinsi ya kusaidia. Haijalishi kala mzigo, haijalishi kala mzigo nani, lakini bado ni mwenzetu, anapitia kipindi kibaya sana ambacho anahitaji faraja. Tusimame kuombea dhamana, tunajua na kutambua sheria na kuheshimu sheria kwenye taifa. Anamalizia kwa kuandika kwamba niombe, si muda wa kulinganisha kosa la muda, ni muda wa kulitibu kosa. Nani mkamilifu hapa duniani? Binafsi kama Steve Nyerere, Steven Mengile Nyerere, nipo tayari kusaidia Nicole kutoka ndani kwa kufuata taratibu zote, na akipata dhamana basi atambue kulipa kila jasho la mchangiaji, kurudishiwa na maisha mengine yaendelee. Hakuna mwanadamu ambaye mkamilifu hapa duniani. Hayo ni maneno ya maandishi kutoka kwenye akaunti ya Instagram ya Steve Nyerere. Maneno ya busara sana katika kumsaidia Nicole. Ehe, wewe unalipi la kuzungumza kuhusiana na ujumbe huu kutoka kwa Steve Nyerere? Tuandikie maoni yako hapo chini. Ni maneno ya busara ya Steve Nyerere. Tusiangalie Nicole amefanya nini, tuangalie namna gani ambavyo tunaweza kumsaidia akitoka aweze kuwalipa wote ambao wametoa jasho lao kwa kuamini kwamba pesa zao ziko mahali sahihi. Kulingana na brand ya Nicole, ukubwa wake na umaarufu, watu waliamini kwamba huenda tukatoka kupitia hili ambalo Nicole analifanya, amelileta mchezo wa upatu. Yes, hii ni Stein TV, mimi naitwa Kate the Air Personality.